Changamoto ya tatu inayotokea pale ambapo unataka kuthubutu, yaani una mpango wa kuthubutu lakini bado haujathubutu, ni kuhofia kudharaulika. Kumbuka kuwa katika maisha ya kila mtu hakuna mtu ambaye anapenda adharaulike. Yaani mtu kama anatamani afanye biashara, anatamani akianza kufanya biashara, biashara hiyo inaenda moja kwa moja. Kwa hiyo pale ambapo anapokuwa anafikiria kuanza kufanya biashara na akahisi ile biashara atakayoifanya itakuja kufeli baadaye, ni lazima tu atajisikia vibaya. Na kuna watu wengine wameamua kuacha kufanya vile vitu ambavyo wamevipanga katika maisha yao kwa sababu ya kuhofia kwamba hivi nikifanya alafu ikitokea nimeshindwa nitadharaulika na nitaonekanika kuwa sifai. Lakini kumbuka kuwa kudharaulika ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo watu wengi sana waliofanikiwa kuna kipindi ambacho walidharaulika. Kwa hiyo ukisoma katika Biblia kuna kipindi Daudi alikuwa anataka aende kupigana na Goliath, walitokea watu wakawa wanamvunja moyo, wanamkatisha tamaa, lakini yeye alichokifanya hakukata tamaa wala hakuvunjika moyo, kwa sababu hakuhofia kitu chochote kile. Kwa hiyo katika maisha yako hata mara moja usihofie kudharaulika. Kwa hiyo kama umepanga kufanya kitu chochote kile, hata kama utadharaulika, ujue tu ni vitu vya kawaida katika maisha yako. Niseme kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.